Ambacho tuko unajua kwanza kabisa, unajua ukianzisha kitu chochote ukianzisha kinakuwa na changamoto zake. Unajua bado tuna changamoto na JSS classes. Kuna Wizara ya Elimu ambayo pia inajaribu kujenga madarasa ya JSS grade 9 katika shule, na pia sisi kama sasa kile ambacho tumeongea na afisi ya elimu tumekubaliana ya kwamba mahali ambapo CDF inaweka classes tuangalie pale mahali pengine na shule zingine ambazo hazina, ili nao pia waweze, yani tuweze kucompare notes. Wizara ya Elimu inasema tuko tunaweka JSS class hapa na nyinyi mko mnaweka JSS class wapi, ili tujue zile shule ambazo zimeachwa na nje zote tuweze kujua tunaweza kusaidia namna gani. Tumeongea na watu ya elimu jana, kwa sababu kuna phases, tumemap out hizo shule zote. Nataka kujaribu kufikia labda mwezi wa tatu katika hizi phases zote tuhakikishe each and every school na ile darasa la grade 9, ukiangalia na watu wa Wizara ya Elimu ili tukue, yani tunakuta CDF iko inajenga grade 9 class kwa shule na pia wizara iko inajenga grade 9 class kwa hiyo shule na shule zingine nazo pia hakuna mradi wa CDF, hakuna mradi wa Wizara ya Elimu. Sasa wamenitumia list kutoka kwa Wizara ya Elimu, wametuonyesha hapa sisi tuko tunafanya JSS na wapi ndio hatuna, ili tuweze kusaidiana. Kama nakumbuka kule Moi DB, kama ni primary kuna shida pale sana, kwa sababu wanafunzi ni wengi na madarasa ya grade 9 hayapo sana. Sasa tunajaribu tuone tunaweza saidiana vipi. Sasa ni kuwasiliana na washikadau wote tuhakikishe ya kwamba kufikia mwezi wa 4 at least JSS grade 9 wako on course, kwa sababu wanatakana wafanye mtihani mwaka huu, na ni jukumu letu kama viongozi kuhakikisha kwamba wana mazingira mazuri ili waweze kufanya mtihani yao mwisho wa mwaka huu. Kabisa, unajua lazima tujue maisha na uhai wa kila mtu Mkenya yote ni muhimu sana kwa kila mtu, na jukumu la kila serikali duniani kote ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wananchi na mali yao pia inalindwa. Hakuna mtu anafurahia Mkenya yoyote kukamatwa ama kwa kidnap, na lazima sisi wote tuweze kusemezana, tulivalie njuga swala hili, tujue nani ndio aka na kidnap wa Kenya, kwa sababu kila mtu anakubali kuwa kuna Wakenya ambao wanakuwa kidnap. Swali ni kwamba zile vitengo za upelelezi, vitengo vya idara ya polisi, vitengo vile ambavyo vimekabidhiwa lile jukumu ya kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi na mali yao ni sawa, tuweze kutekeleza wajibu wao. Na mimi nataka kuomba kila mtu, mimi pia nikiwemo na watu wote viongozi, lazima vitengo hivi vitafanya kazi vizuri ikiwa tunawapelekea habari. Tusiwe tu wakuja kuongea kwa matanga katika vyombo vya habari na hatupeleki zile habari kwa vile vyombo ambavyo vimepewa jukumu la kikatiba kuhakikisha ya kwamba vinafanya upelelezi na uchunguzi wa kutosha kuhakikisha ya kwamba usalama wa wananchi unawekwa. Sasa kama una habari, kwa sababu unajua kuna katiba inapea vitengo kadha wa kadha, majukumu kadha wa kadha. Kama una habari kuwa kuna mtu fulani, kama una habari kuwa Makali ndiye anahusika katika utekaji nyara wa Wakenya fulani, peleka hiyo ripoti kwa polisi, kwa idara zile ambazo zinahusika, Makali akuja ashikwe, aweze kupelelezwa, mkondo wa sheria uchukue hatua. Hakuna haja kama unajua mimi ndio niko nafanya makosa, unakuja kuongea kwa matanga. Hakuna haja unajua mimi ndio niko nafanya yale makosa, unaenda kwa vyendo kwa mtandao, unaandika ripoti kule kwa mtandao. Hausaidii Wakenya hata kidogo. Kama una habari, peleka ile habari kwa vile vitengo ambavyo vinahusika, kwa sababu maisha ya mtu kutekwa nyara hatuta kuchukulia mzaha, kupigia siasa juu ya maisha ya watu. Lazima kama mtu ana habari, kama una habari ni mimi, vitengo viko, weka ripoti. Kama ni hivyo vitengo ndio hiyo vitengo ndio vinahusika, basi kuna vitengo vingine pia ambavyo vinahusika, ili tuweze kupeleka habari. Tusitumie hili kama swala la kujipatia zile zinaitwa political bonga points za kisiasa. Tusichukulie maisha ya watu kama ni dada kufanya ubabe wa kisiasa. Tuweze kupeleka hizi habari, upelelezi wa kina uweze kufanyikana, ili ukweli uweze, kwa sababu hakuna mtu yeyote.